Kusanyiko la Bwana, tumeendelea na kusikia neno la uzima, neno ambalo tunalihitaji katika maisha yetu. Tunaposhiriki katika mateso kama waumini, tukumbuke ndivyo walivyoteswa wa enzi za kale. Kipindi cha kanisa la kwanza la mitume walipata hasara, lakini walilinda imani yao. Walidharaulika, waliteswa hadi mauti. Kisa cha Yohana wa Patmo tunakielewa, mateso makali, lakini Yohana anatetea imani yake mpaka dakika ya mwisho, hakujali. Wamemtoa kwenye pipa la mafuta yaliyokuwa yamechemka, wakamtokoteshea pale, jamaa akakataa kufa, wakamtoa akiwa hai, wakaona huyu anastahili adhabu gani? Kipigo hapigiki, tunamtandika haeleweki, tupa kwenye pipa ya mafuta yanayochemka, anatoka yuko hai. Mtu wa aina gani huyu? Waliposhindwa na kumwelewa, wakasema tumpeleke kwenye kisiwa kidogo cha Patmo, huenda akafia, huenda hawakuwa na uhakika, sababu majaribu yote yameshindikana, wakamtupia kule kwenye kisiwa cha Patmo. Na ndipo kitabu cha Ufunuo wa Yohana Mungu anajifunua katika maumivu makubwa sana ya Yohana wa Patmo. Na kwetu itakuwaje? Eti kisa tujajengewa kanisa inakuwa ni sababu siendi huko kanisani tena, siendi tena. Yohana wa Patmo anatolewa kwenye chungu cha mafuta, anasema namwamini Yesu Kristo. Wewe umesubirisha tu kununuliwa kiwanja. Imani gani hiyo? Mtu mmoja aliniambia sisali pale kwenye lile jengo. Mambo mengine yanatokea kama mateso na kuchuja imani yetu. Akaniambia sisali pale, bati linaweza likaniangukia nikiwa na sali. Nikamwambia ashukuriwe Mungu wa Israeli na Mungu wa Elisha na wa Eliya, hamna bati litakaloshuka. Nataka nijue kusudio la Mungu ni lipi katika haya. Niambia utakutwa peke yako. Kamwambia bila shaka hamna tatizo, lakini sitangatangi na mguu wangu mimi, sitofanya hivyo. Nataka nione mwisho wa Patmo ukoje. Nataka yani, Paulo anakuambia fimbo 39 mara tano, anasema nataka nione mwisho wake ukoje. Mimi kanisani siendi, sijapata ajira, huu ni mwaka wangu wa 10. Hesabu ifike miaka 20, kusudio la Mungu likoje? Linasemaje? Mimi sijisikii kwenda tena, babangu anaumwa. Basi umekuwa daktari, umeshikilia maisha yake mikononi mwako, mtibie ndani ya siku 2 apone, anyanyuke. Siendi kanisani, naumwa, naumwa, presha 240 kwa 190. Naweza nikadondokea humo kanisani. Dondoka hapa tukunyanyue, na upako wa Yesu Kristo ukae juu yako. Mafua, mafua, cold, sio COVID, mafua ya kawaida ya Arusha. Unapiga chafya ya kwanza, ya pili unapata sababu, naweza kwenda kuwaambukiza watu pale kanisani. Angalia mwisho wake ukoje. Umejenga misingi yako juu ya nini? Mwamba ambao ni Yesu Kristo, au mchanga wa huku duniani?
Wapendwa, hatuna excuse ya imani, hatuna excuse ya mateso yanapokuja. Sina excuse mimi hapa nilipo kama kasisi wenu, sina excuse kwamba tujajengewa kanisa mpaka leo, sina. Na nikipeleka mbele ya Mungu ananiambia batili hiyo, nenda ukahubiri injili yangu. Unasemaje kasisi mzima eti unashindwa kwa sababu gani? Amka, nenda kahubirie wana wangu, kawakumbushe kuhusu faraja na mateso. Hamna excuse yoyote ile, haipo, hamna. Biashara imenoga, sawa, sio excuse ya kutokuingia kanisani. Mke amekuwa mzuri sana na bwana amekuwa mtamu, sio excuse ya kutokuingia ibadani, hamna. Ninao mtihani kesho asubuhi Jumatatu, so what? Iliweje mpaka tunasingizia watoto ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu? Watoto ni kero, siwezi nikaambatana watoto ni wamekuwa wengi, wawili wengi, wawili tu, sio excuse, sio sababu. Imani yetu tumeijenga juu ya misingi ya aina gani? Tumepewa mafundisho ya aina gani? Nafikiri nitaenda ukutani, Justin, nitaenda ukutani na kukemea watu haswa, kwa sababu mibaraka, tulikuwa tunaongea kule ndani, mibaraka imekuwa disguise, imejificha. Kwa kubarikiwa kwetu tunasema imani nisubirie kidogo, imani nisubirie kidogo, nitaiokota kesho siku ya Jumatatu. Kisa biashara imeshamiri, nimeenda China mara mbili kwa mwezi, imekuwa sababu ya kutokuingia ibadani. Wana wa Arusha hatuko serious, hatuna excuse ya aina yoyote ile, hamna, hamna. Naomba iende YouTube ilivyo kavu hivyo hivyo. Tumepata excuse, tumeitafuta. Tulikuwa tunasema pale ndani mwezi wa tisa, wa saba, wa nane, kipindi kizuri sana cha biashara na ni kipindi kizuri sana cha kumtumikia Mungu, ni kipindi kizuri sana cha kusimama na kumwambia Mungu, umenibariki na watoto, twendeni kanisani. Umenibariki na afya, naingia kwenye ibada. Nimefeli mtihani, nitaenda. Na wenye tabia ya kusafiri siku ya Jumapili, na kataa safari za siku ya ibada, mkaambizane na wenzenu. Kasisi Mativo amesema amekataa safari za Jumapili. Sasa kasafiri uone watumishi, nakataa safari za Jumapili, ziahirishiwe Jumatatu na ubarikiwe mara mbili mbili. Nakataa biashara za Jumapili, baraka in disguise. Tunapokonywa wapendwa ambao wamenunuliwa kwa bei kubwa, kwa kukosa ufahamu wa vitu vidogo vidogo. Nenda ukafungue biashara yako baada ya hapo, nenda go tena, unaondoka na baraka za mtumishi wa Bwana, uone itakavyokuwa. Haijafika, ulikuwa unafunga saa 3, kafunge saa 5 usiku, uone na uhesabu mapato yamekuwaje, sio matumizi tena. Leo hamna matumizi, mapato yamekuwaje? Jumamosi yani fanya biashara mpaka ifike saa 11 alfajiri. Nakataa biashara za Jumapili. Tumepata kakichaka fulani, tunajificha. Unajua sisi, wewe na nani? Mimi simo huko, sipo. Watumishi msiwepo. Kipindi cha Nuhu walitoa excuse, hatujawahi kuona mvua, unatutishia nini? Siku mvua imeshuka, walimtafuta Nuhu, akawaambia Nuhu, mzee mkubwa, tufungulie. Akawaambia ndiyo, mimi mzee mkubwa, funguo sina. Mungu kafunga na kaishia zake. Wapendwa, tuiweke katika utakatifu na utakaso inavyotakiwa sabato ya Bwana. Tuache kubembelezea swala la imani, tuache kuzoea swala la imani. Ifike wakati unasikia una deni ya kuingia kwenye nyumba ya Bwana, Siku moja nikiwa shemasi, nilikuwa nafuta viti, naomba iende live. Nilikuwa nafuta viti na kufuta hapa, mtumishi mmoja akanifuata akaniambia, Mr. Mativo, umewekwa shemasi tu tunaona. Mimi nikiwa kuhani umewekwa shemasi tunaona. Natamani unachokifanya na mimi nijaribu niwe kama wewe. Nikamwambia koma na ushindwe. Mimi ni shemasi, wewe ni kuhani. Najua imani yangu imekaeje, ya kwako siijui. Nina zaidi ya miezi 6 sijamtia machoni. Kama tuko kwa gharama yoyote ile. Imefikia muda wa kusema imetosha. Tutakuja kuwa na kanuni zetu za wana wa Arusha. Mtu amepata shida ndio anakuja kugonga mlango pale, mtumishi 1 2 3, namwangalia hivi, huyu nani? Mimi nilikuwa naitwa Jumanne, nilikuwa naitwa Jumanne, ni yule mkaka nilikuwa napenda kuvaa shati nyekundu. Wakati mmoja mmoja nilikuwa naimba kwaya, wewe ulikuwa hujawa mwanamitume. Nitakwambia sawa, naomba ushuhuda wako ulioko hai kwa leo hii tunapoongea. Wewe ni nani? Wapendwa, ifike wakati tuwe serious kwenye swala la imani na tusimamie imani yetu. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.
Amen.